Kama tulivyoambiwa, kanisa ni JCC, Jubilee Christian Church, tukiwa Boroboro Phase 4 ndani ya Baraka Primary, tukiwa chini ya watumishi wa Mungu Pastor Daniel na Shalet Murage. Hata hivyo, ningependa ulipofungue moyo wako, maana Mungu ana nia ya kuzungumza na wewe, na anajua ya kwamba lazima kuna kitu ama kuna jambo litatendeka katika maisha yako. Katika kitabu cha Yohana mlango 21 mstari wa 15, maandiko anasema walipomaliza kula, Yesu akamuuliza Petero, "Petero mwana wa Yohana, je, unanipenda zaidi ya hawa? Simoni mwana wa Yohana, je, unanipenda zaidi ya hawa?" Petero akasema, "Unajua ninakupenda." Yesu akasisitiza kwa mara ya pili, akamuuliza, "Je, unanipenda zaidi ya hawa?" Petero akamwambia, "Wewe unajua ninakupenda." Na Yesu aliendelea kwa mara ya tatu kumuuliza Petero swali lile lile. Na Petero akiwa ameghadhabika kwa moyo wake akamwambia Yesu ya kwamba wewe unajua ninakupenda. Leo ningependa ujue mpendwa, ya kwamba Yesu anapouliza hili swali hakuwa amekosa ufahamu. Yesu ni Mungu na katika hekima yake anajua yote. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua ya kwamba Petero anampenda, lakini Yesu alikuwa anauliza hili swali sio sababu alitaka kujua, lakini hili swali lilikuwa ni kwa Petero, ya kwamba Petero akaweze kujipeleleza vizuri, akajue uamuzi ambao anachukua ni wa namna gani. Maana Yesu alitaka Petero ajue ya kwamba kuna vigezo ama kuna mambo ambayo mtu ambaye amependa anastahili kufanya. Petero akamwambia, "Ni kweli ninakupenda, ninakupenda Yesu, na wewe unajua." But the question was not whether Peter loved Jesus or not. The question was whether Peter was aware about the decision that he was making. Na leo Mungu anauliza watu mahali hapa, je, unanipenda? Haleluya! Wewe ambaye unanisikiliza mpendwa, hilo ni swali ambalo Mungu anauliza. Je, unampenda? Do you love him? And it is not just about loving him, it is about how you love him. Bwana asifiwe. Sio kupenda tu, ni unampenda namna gani? Najua wadada, ukitaka kumchumbia na umwambie ninakupenda, swali ambalo atakuuliza ni uko sure? Baadaye atakuuliza unanipenda kiasi gani? Maana kuna mapenzi tofauti tofauti, kuna mahusiano tofauti tofauti. Kwa hiyo unaposema unahusiana na mtu, lazima kuwe na kiwango fulani cha mahusiano yenyu. Kusema unapenda peke yake haitoshi. Love is not just by speaking. Love is more about expression and what you do to confirm your love to someone. Kile ambacho unafanya kudhihirisha upendo wako kwa mtu. Mungu alisema anatupenda, lakini ikafikia mahali akaona maneno peke yake hayatoshi. Na katika kitabu cha Yohana 3:16 maandiko anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kwamba yeyote Amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ule upendo ambao Mungu alikuwa nao ulimfanya Mungu akajinyima ili kwamba aje afe msalabani kwa ajili yako wewe na mimi, ili kwamba tukaweze kupata ukombozi. Kwa hiyo Yesu anapomuuliza Petero, je, unanipenda zaidi ya hawa? Anataka Petero awe na ufunuo ya kwamba jinsi nilivyowapenda nyinyi ndivyo ambavyo na mimi nataka munipende, ya kwamba unaweza kupeana maisha yako sababu yangu mimi, ya kwamba utaacha mambo mengine unifuate mimi. Alimuuliza, je, unanipenda zaidi ya hawa? Maana ndugu zake Petero walikuwa ni sawa wanampenda Yesu, lakini walipenda mambo mengine. Walikuwa ni sawa wanampenda Yesu, lakini wangejipata kwa mambo mengine. Lakini Yesu alikuwa anataka yule ambaye atamupenda awe anamupenda yeye peke yake. Jiulize kama swali ambalo Petero aliulizwa, ungeulizwa wewe ungejibu namna gani? Sitahubiri sana, namalizia. Imagine that question that Peter was asked. Kama wewe ungeulizwa ungejibu namna gani? Je, unanipenda zaidi ya hawa? Unanipenda zaidi ya hawa? Najua leo tuna watu ambao kama ukimuuliza, je, unapenda Mungu? Hakuna mtu anachukia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sio upendo wa kusema, ni upendo ambao unadhihirishwa kwa jinsi unajibeba. Ni upendo ambao unadhihirishwa kwa mambo ambayo umeyaacha kwa ajili yake. Akasema yeyote anayetaka kunifuata lazima ikatae nafsi yake, aubebe msalaba wake mwenyewe na akaweze kunifuata. Whoever wants to be my disciple must first deny themselves, carry their own cross and follow me. Leo Yesu anakuita na anakuuliza kama unampenda. He is not forcing himself on you, hakulazimishi. Anauliza, je, unanipenda? The question is not whether he loves you. No, you know he loves you. Anakupenda na amedhihirisha upendo wake. Ameonesha kwa njia ya kufa msalabani. Unachohitajika wewe kufanya ni kumpatia maisha yako. Yesu hakufa bure, alikufa kwa ajili yako. Nataka uelewe ya kwamba watu wanaokupenda hawakupendi bila sababu. Wanapokupenda wanataka uwapende pia. There must be a response to someone that loves you, or else you will disappoint them. Je, unampenda? Na kama unampenda, unampenda kiasi gani? Kama unampenda, unampenda kiasi gani? Leo kizazi hiki tuna watu ambao wanampenda Mungu. Ukiwauliza watakwambia ninampenda Mungu. Lakini mwanamke utapata ameoa mwanamke, mwanaume utapata ameoa mwanaume. Leo hii unafaa uchunge sana, mke wako anaweza kuwa mume wa mtu mahali, mume wako anaweza akakuwa ni mke wa mtu mahali. Hapo ndipo ambapo tumefikia, lakini bado wanampenda Mungu. Ijapokuwa wanampenda Mungu, wanapenda vitu vingine. Kwa hiyo Yesu akimuuliza Petero, alikuwa anamwambia Petero, nataka ukaweze kusema unanipenda kiasi gani? Je, unanipenda zaidi ya hawa? Can you stand out in the way you love me? It is a personal pursuit. Kunipenda haunipendi kama watu wengine, unanipenda kivyako. So today God is calling you by yourself. Umpende wewe mwenyewe jinsi unavyomjua. Sio kupenda Mungu wa baba yako, sio kupenda Mungu wa kanisa yako, sio kupenda Mungu wa pasta wako, sio kupenda Mungu wa mama yako, ni kupenda Mungu wako unayemjua. Na yuko hapa leo. Ikiwa haujawahi kukutana na yeye, anataka kukutana na wewe sasa. Ana nia ya kubadilisha maisha yako. Anauliza Petero, unanipenda? Je, unanipenda zaidi ya hawa? Je, unanipenda?
Zaidi ya hawa? Anapouliza hivyo, swali sio kutaka kujua kama anapendwa. Anataka Petero aelewe ya kwamba kuna vitu atahitajika kufanya katika safari ya kumfuata. Peter, how far can you go with me? How far can you go with me? Leo tunampenda Mungu lakini tunachoshwa haraka, tunachukizwa haraka, tunakata tamaa haraka, tunaacha kanisa mapema. Leo watu wengi wameacha kanisa. Walimpenda Mungu ndio, lakini hawakujua wanafaa kumpenda namna gani. Kwa hiyo njaa ya siku moja, mtu ulilala njaa siku moja, uliacha Mungu. Kitu mbaya kidogo hivi ilitendeka siku moja, uliacha Mungu. Najua ninaongea na wewe na unanisikiliza. Mwingine uliacha kanisa sababu uliumizwa na mchungaji. Kwa hiyo umeona ni bora usiende mbinguni sababu mchungaji alikuumiza. Mwanadamu kama wewe anakufanya ukosane na Mungu wako. Wewe ni upendo wa aina gani? Do you know that someone that loves their partner, it does not matter mtu alete ugomvi ama mtu alete fitina ya namna gani. Wewe unaweza ambia huyo mtu ni sawa, nimesikia, lakini mimi siachi mume wangu sababu ninampenda. Leo hii pesa peke yake imefanya tumemsaliti Mungu. How much do you love him? Watu ambao walimpenda Mungu walitembea na yeye katika hali ngumu, walitembea na yeye. Ahadi zitimie zisitimie, walitembea na yeye. How far can you go with this God? How much do you love him? What revelation do you have concerning your love for God? Je, unanipenda? Je, unanipenda? Alikukufia mpendwa, alikufia dhambi zako. Haifai kuwa kazi ngumu wewe kumpenda. Unapoangalia kile ambacho alilipia msalabani, unapoangalia mzigo aliyoubeba, mzigo ambao wewe ulistahili kuubeba, ni yeye aliubeba. Then your response is not in money, your response is not in silver or gold. Kile ambacho anataka ni wewe ukaweze kumpatia maisha yako. Tafakari ni namna gani alikupenda, maana hakuna mtu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukufia makosa yako. Hallelujah. People love you, yes, but they will not go to grave with you. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa na mazishi nyumbani, na mama aliyefiwa alikuwa analia sana, alikuwa analeta sarakasi sana sana, alileta sarakasi sana.